Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu wa mwanzilishi? Bwana Yesu anakuita. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu wa mwanzilishi? Kama uko tayari, kaa tayari, kaa tayari. Onyesha ya kwamba uko tayari kumsifu Mungu. Haleluya. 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 Sikiza huo muziki kidogo, unasema nini? Ah. Bwana Yesu anakuita uje kwake akuokoe na mizigo yako mizito, yeye atakupumzisha. Bwana Yesu anakuita uje kwake akuokoe na mizigo yako mizito, yeye atakupumzisha. Bwana Yesu anakuita, ona mizigo, o Bwana, o Bwana Yesu kwake na mizigo Bwana tena Bwana Yesu uje kwake ona mizigo yeye asema nini? Nisaidie na makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Makofi, makofi, makofi kwa Mungu. Duniani unavyoishi, ya dunia yatakusonga. Bwana Yesu ni kimbilio, ana uzima wa milele. Sikia maneno, duniani unavyoishi, shida magonjwa yatakusonga. Mungu wa mwanzilishi ni kimbilio, piga makofi hapo, ana uzima wa milele duniani. Aya dunia Ana nini? Duniani tena ya dunia. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu. Oh, ana nini huyu Bwana? Oh, duniani Oh Bwana Yesu ana nini? Nisikie kigelegele kwa Yesu. Haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Piga makofi, piga makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Piga makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Wala usiwe na shaka. Uzima, amani utapata tu, utapata, utapata, utapata. Shangilia. Basi mbona unayo shaka ikiwa ni muumba wako? Yeye aliyekuumba hashindwi kukurekebisha. Basi mbona unayo shaka wewe dada, mama, ikiwa ni muumba wako?
Yeye aliyekuumba hashindwi kukurekebisha. Basi mbona
Mbona unayo shaka ikiwa ni Muumba wako?
Baba,
Yeye aliyekuumba hashindwi kukurekebisha.
Oh, basi mbona
Mbona unayo shaka
ikiwa
ni Muumba wako?
Oh, yeye
Yeye aliyekuumba hashindwi kukurekebisha.
Mwambie jirani yako tena, mwambie jirani yako. Basi mbona, mwambie, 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 mbona una shaka wewe? Yeye aliyekuumba hashindwi Bwana. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Yeye aliyekuumba anasema nini? Hashindwi kufanya nini? Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Tena hashindwi. Mpigie makofi, mpigie makofi Mungu wa mwanzilishi. Nisaidieni na makofi kwa mtu aliyeponywa na Mungu wa mwanzilishi. Nataka kuona watu waliopokea uponyaji kwa Mungu wa mwanzilishi wakifurahia Mungu wao. Cheza, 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 cheza. Jamani, cheza, cheza, cheza kwa Mungu wa mwanzilishi. Hey. Vigelegele kwa Yesu. Haya, sikia hiyo. Yeye Bwana hasaidiwi, hakuna asiloliweza. Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu yeye ni mwisho. Yeye Bwana hasaidiwi, hakuna asiloliweza. Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu. Ngoja, naona bado hamjasikia. Yeye Mungu wa mwanzilishi hasaidiwi, hakuna asiloliweza. Liwe ni jambo gumu vipi, Bwana Yesu yeye ni mwisho. Yeye Bwana halala, halala, halala. Ayawe. E Baba, imba kutoka moyoni mwako. Oh, hakuna hataliwe. Bwana Yesu anasema, nisaidie, mwambie jirani yako tena, Bwana hakuna asiloliweza. Mwambie, mwambie mwenzako, mwambie mwenzako asiwe na shaka. Mwambie tena, kuna watu wamekata tamaa. Kuna mtu amekata tamaa, mwambie yeye Bwana asaidiwi. Hata liwe ni jambo gumu vipi. Tena. Mwambie tena ya mwisho, mwambie tena ya mwisho. Oh, haleluya. Ah, haleluya. Oh, haleluya. Baba, haleluya. Yahweh. Oh, haleluya. Baba, haleluya. Yahweh. Oh, haleluya Bwana. Tunasema wewe ni mwisho Baba. Uweza wako wewe ni mwisho Yahweh. Nione mikono juu kwa Yesu, mikono juu kwa Yesu. Wapi vigelegele?
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Ukipenda Yesu sema haleluya. Wapi vigelegele kwa Yesu? Oh, haleluya. Baba, haleluya. Ya. Yesu, haleluya, Yahweh. Waimbaji, haleluya. Wahubiri, haleluya. Wahubiri, haleluya. Na wandugu, haleluya. Na wandugu, haleluya. Kina mama, haleluya. Kina dada, haleluya. Tena haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hatuchoki kuja pamoja,
That's why you do not get tired coming together.
kwa sababu ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa,
Because the kingdom of heaven is not meat or drink, or dressing well,
kuvaa vizuri, kuwa na pesa nyingi, kulala mahali pazuri.
being wealthy, or sleeping in a good place.
Huo ni ufalme wa duniani hapa, na Mungu ametuahidia kuupata, lakini kikubwa ni ufalme wa juu, ufalme ujao.
That's the kingdom of the world. And God has promised that we'll get it. But the greatest thing, it's the kingdom. The kingdom that's yet to come.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana narudia na kurudia na kurudia,
That's why I repeat,
tengeneza makao ya roho yako hii.
amend the fortress of your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana makao ya Mungu ni roho ya mwanadamu.
Because the dwelling place of God is the soul of man or the heart of the man.
Roho yako ndio makao ya Mungu.
Your heart is the dwelling place of the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila saa uhakikishe moyo wako uko safi,
Every time, make sure your heart is pure.
maana hujui saa wala wakati.
Because you do not know the hour or the day.
Haijalishi una pesa ngapi,
It doesn't matter how much money you've got.
haijalishi huumwi mahali.
It doesn't matter that you're not hurting anywhere.
Mungu atakapo wakati wowote aweza kukuchukua uende mbinguni.
Anytime that God wants, He can take you to go to heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
So kila saa tafuta kuwa rafiki wa Mungu.
So every time, you should seek to be a friend of God.
Amen.
Amen.
Kuwa rafiki wa Mungu, kuwa rafiki wa Bwana Yesu kwa roho yako hii, kuhakikisha kila saa iko free, free spirit.
To be a friend of God. To be a friend of the Lord Jesus and your soul. To make sure every time it's free. A free spirit.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Roho yako hii ndio makao ya Mungu.
Your spirit is the dwelling place of God.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani wakati wowote,
You should seek to follow peace at all time.
hata walala kola mti tena waweza kuwa rafiki wa Mungu.
Even though you're sleeping under a tree, but you can still be a friend of God.
Hilo halikutenganishi kwenda mbinguni.
It doesn't separate you from going to heaven.
Uko pale lakini huna neno na mtu,
You're there, but you have nothing against anyone.
huna deni na mtu,
You're not indebted to anyone.
huna uchungu na mtu,
You have no bitterness with anyone.
hulaumu mtu maana uko kola mti, kwamba ndiye sababu ya wewe hata una umasikini huo.
You don't blame anyone because you're under a tree. That it's their cause that you have the poverty.
Unajua Mungu ananiona na ametaka nikae hapa.
You know that God is seeing you. And He's wanted you to stay there.
Yeye ainuaye wanyonge kutoka mavumbini anaweza kuinua hapo wakati wowote.
The one who uplifts the weak from the dust, He can raise you at any time.
Uko pale kweli, lakini hulaumu mtu,
You're right there, but you don't blame anyone.
huna neno na mtu kwamba ni mjomba ndiye aliniroga au ni babu ndiye sababu au ni baba ndiye sababu.
You have nothing against anybody. That it's my uncle who bewitched me, or your grandpa is the reason, or your father is the reason.
Huna neno na mtu.
You have nothing against anyone.
Ukafa unaenda mbinguni.
If you die, you'll go to heaven.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu ufalme wa mbinguni si kuvaa vizuri, si nyumba nzuri, si pesa nyingi.
Because the kingdom of heaven is not dressing well or having a good house or the lots of money.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni amani ya rohoni.
It's peace in the heart.
Roho isiyo na neno na mtu.
The heart that has nothing against anyone.
Roho iliyowekwa huru na damu ya Yesu.
A heart that was freed by the blood of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tamani uumbike hivyo.
You should desire to be created.
Pasaka hii ni Pasaka ya utakaso.
This Easter is an Easter of sanctification.
Pasaka ya utakaso.
An Easter of sanctification.
Pasaka ya utakaso.
An Easter of sanctification.
Pasaka ya utakaso.
An Easter of sanctification.
Maana damu ya Yesu
Because the blood of Jesus was shed so that it cleanses us.
ilimwagika ili tutakase sisi. Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Ndio kila saa chunga roho yako.
So every time keep your heart.
Kila saa chunga roho yako.
You keep your heart every time.
Kila saa chunga roho yako.
Take good care of your heart every time.
Maana roho yako ndio makao ya Mungu.
Because your heart is the dwelling place of the Lord.